إخوة الإسلام والإيمان، موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول 30 فائدة من قصة الصحابي الذي وقع على امرأته في نهار رمضان. Anwani ya khutba yetu ya leo, kwa kuwa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumo ndani ya funga adhimu kabisa, funga ambayo ilifaradhishwa kwa mtume wetu Muhammad pamoja na zaka mwaka wa pili wa Hijra, ambapo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam sama fi hayatihi 9 Ramadhanat, alijaliwa katika maisha yake kufunga Ramadhani 9 tu, na Ramadhani ya 10 amekwisha tangulia mbele ya haki. Tupo katika mwezi ambao ndani yake hupatikana usiku mmoja ambao mbele ya Allah ni bora kabisa kuliko miezi 1000. Inna anzalnahu fi lailatil qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahrin. Tupo katika mwezi ambao vitabu vyote vya Allah viliteremshwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Suhufi ya Nabii Ibrahim iliteremka Ramadhani mosi. Zaburi ya Nabii Daud iliteremka Ramadhani ya 6. Taurati ya Nabii Musa iliteremka Ramadhani ya 12. Injil ya Nabii Isa iliteremka Ramadhani ya 18. Qur'ani ya Mtume Muhammad iliteremka Ramadhani ya 25. Inna Ramadhana bahrun amiqun la sahila lah. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, sheria zake, hukumu zake, taratibu zake, mafundisho yake, makatazo yake, maelekezo yake ni mengi mno. Mimi na wewe leo tunataka tudil na hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kichwa cha habari kinatuambia cha khutba yetu, faida 30 zitokanazo kutokana na hadithi ile au kutokana na kisa cha sahaba aliyemwingilia mke wake mchana wa Ramadhani. Ikiwa Allah hakutujalia kuzitaja faida zote 30 ndani ya mimbar, baada ya sala tutaendeleza ili mradi kukamilisha anwani hii insha Allahu taala. Ndugu yangu Muislam, kabla ya kukupa hizi faida 30 zinazotokana na kisa cha sahaba aliyemwingilia mke wake mchana wa Ramadhani, sina budi ya kukusomea hadithi yenyewe ilikuwaje mpaka sahaba yule kumwingilia mke wake wa halali mchana wa Ramadhani. Lakini pia una budi ya kukumbuka ya kuwa kutenda tendo la ndoa mchana wa Ramadhani ni katika vitu 7 vinavyobatilisha funga. Mambo 7 yenye kubatilisha funga. Jambo la kwanza kabisa, kula na kunywa maksudi. Jambo la pili, kutenda tendo la ndoa tena la halali mchana wa Ramadhani maksudi. Jambo la tatu, kutoa matamanio yako kwa njia yoyote ile maksudi. Jambo la nne, kujitapisha maksudi. Jambo la tano, kutokwa na damu ya hedhi na nifasi kwa wanawake. Jambo la sita, kuwekewa drip ya chakula. Na jambo la saba, Kufanya chuku, kutoa damu chafu mwilini au damu ya kumsaidia mgonjwa kiasi ambacho inaweza kupelekea mfungaji kudhoofika. Haya ni mambo saba yenye kuharibu funga ya mtu. Mimi na wewe tutachukua sehemu moja tu katika hadithi ambayo imetokana na Imamu Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, ambayo ameipokea al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake, ni hadithi nambari 6706, na ameipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake ni hadithi nambari 1111. Ameipokea al-Imamu Abu Daud hadithi nambari 2390. Ameipokea al-Imamu Tirmidhi hadithi nambari 724. Ameipokea al-Imamu Nasai katika sahihi yake hadithi nambari 3114. Lakini pia ameipokea al-Imamu Ibn Majah katika sahihi yake hadithi nambari 1671. Lakini pia ameipokea al-Imamu Ahmad katika Musnad hadithi nambari 241. Yaqulu Abu Huraira, Abu Huraira anatusimulia ndugu zangu Waislamu, anasema jaa rajul ila nabii sallallahu alayhi wasallam, moja ya masiku ndani ya mchana wa Ramadhani tukiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea kupata busara zake, hikma zake, nasaha zake, mafundisho yake, maelekezo yake. Ghafla ametuvamia mtu mmoja akiwa presha yake iko juu, jasho linamtoka, anapumua juu juu, utadhani anakimbizwa. Akakatisha mazungumzo ya Bwana Mtume Muhammad, akasema halaktu ya Rasulallah, nimeangamia, nimeangamia ewe Mtume wa Allah. Ilibidi Mtume asimamishe mazungumzo yake, darsa zake, amsikilize sahaba yule. Akamwambia kwa maneno mazuri kabisa, wama ahlakaka, na kipi kilichokuangamiza? Kulikoni? Kuna nini mpaka unakuja hivi? Kitu gani basi ni kilichokuangamiza? Hakumwambia huna adabu, huna ustaarabu, watu hawaji namna ulivyokuja wewe. Kwanza ungekuja kutoa salamu, ukaomba ruhusa ya kuongea na mimi, unanijua mimi ni nani? Mimi ni mtu mkubwa. Hakusema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mara kadhaa masahaba mabedui wanakatisha khutba zake za Ijumaa. Rejea katika hadithi iliyo sahihi, alipokuwa katikati ya mimbar, katikati ya khutba ya Ijumaa, bedui mmoja aliingia katika mlango ulioelekeana na mahakama ya Mtume Muhammad. Alipoingia kakatisha khutba ya Mtume Muhammad, anamwambia ya Rasulullah, tumeangamia, mali zetu zimeangamia, wanyama wanakufa, njaa imekuwa kali, ukame umekuwa mkubwa, tuombee mvua. Hakumwambia Mtume huna Ijumaa, pumbavu mkubwa, Ijumaa huna, kaa kitako. Hakusema. Baada ya kusikiliza shida ya sahaba yule, japo kafanya kosa kuliendea lile, Mtume akanyanyua mikono akasema, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, ewe Allah tupe mvua, ewe Allah tupe mvua, ewe Allah tupe mvua. Hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sahaba alipoeleza kilichomwangamiza alisema nini? Wama ahlakaka, kipi kilichokuangamiza? Akasema waqa'tu ala imraati fi nahari Ramadan. Ya Rasulullah, kilichoniangamiza mchana huu wa Ramadhani, nimemuingilia mke wangu, balaa kubwa limenitokea leo.
Nimefeli ya Rasulullah, funga yangu ya leo imeshindwa kunizuia na matamanio yangu, nimemwingilia mke wangu, ninaomba msaada, nisaidie ya Rasulullah, hakika nimetenda kosa kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama mwalimu hakusema chochote zaidi ya kumuuliza, hal tajidu ma ta'tiqu raqaba, una uwezo wa mali ambao unaweza kwenda kumnunua mtumwa kisha ukamwacha huru ili iwe sababu ya kuwa kifutio cha kosa uliolitenda? Sahaba akasema, la ya Rasulullah, hapana ewe mtume wa Allah, sina shilingi hata moja ya kwenda kumnunua mtumwa ili niweze kumwacha huru, ili niweze kufuta kosa hili na dhambi langu hili. Mtume akaenda katika suluhisho la pili, katika option ya pili, akamwambia, wa hal tastati'u an tasuma shahraini mutatabi'aini, kama huna uwezo wa kumnunua mtumwa ukamwacha huru, je, uwezo wa kufunga miezi miwili mfululizo ili kulipia kurikava hii nafasi ya siku hii moja, unao uwezo huo? Akasema, la ya Rasulullah, sina uwezo huo ya Rasulullah. Miezi miwili mfululizo, huo mwezi mmoja wenyewe imani imenitoka, nimemwingilia mke, miezi miwili sintakufa mie ya Rasulullah. Mtume akatafuta suluhisho la tatu, akamwambia, wa hal tastati'u an tut'ima 60 miskina, je, waweza kulisha maskini 60? Waite maskini 60 walishe chakula mlo mmoja, washibe vizuri, ili iwe kafara, kifutio cha kosa lako hilo. Sahaba yule akasema, la ya Rasulallah. Famadha hadath wa madha jara, kipi kilichotokea, kipi kilichojiri? Maana Mtume alimletea dawa za aina tatu, option za aina tatu, suluhisho za aina tatu. Kuacha huru mtumwa, kasema siwezi. Kufunga miezi miwili mfululizo, kasema siwezi. Kulisha maskini 60, kasema siwezi. Nini Mtume alifanya? Lau ningelikuwa mimi na wewe Waislamu wa zama hizi, namna ambavyo wengi wetu tulivyokosa hikma na uslub ulio mzuri katika Uislamu, tungelimwambia, naona wewe huhitaji kusaidiwa, naona wewe umeshakuwa ni zigo kwangu mimi lisilobebeka, nimekuletea suluhisho tatu, yote huyawezi, basi tena sina msaada kwako, utajijua mwenyewe, nenda zako. Lakini Mtume bado anaumiza kichwa, vipi atamsaidia sahaba yule? Kumbuka ya kuwa kipindi chote ambacho Mtume anamuuliza naye anajibu, alisimama, alikataa kukaa kitako kwa sababu ya wahka, kwa sababu ya presha. Baada ya kusema yote matatu hayawezi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akakaa sasa, anaumiza kichwa, atamsaidiaje? Ndipo yule sahaba akaamua kukaa kitako na yeye pembezoni mwa Mtume, kwamba sitokuacha leo mpaka unisaidie, kwani kimbilio letu sisi ni wewe.
Imamu wa manabii na mitume, raisi wa manabii na mitume, kiumbe bora kuliko viumbe wote, kiongozi pekee ulimwenguni aliyekamilika, mwanadamu pekee ulimwenguni aliyekamilika, asiyekuwa na dosari, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, kipenzi cha Waislamu, Mtume Muhammad. Ghafla Mtume akakumbuka kwamba aliletewa zawadi nyumbani kwake ya tende, kama vile debe la tende. Akamtuma sahaba mmoja akamwambia, nenda kanichukulie hiyo debe ya tende ambayo nimeletewa. Sahaba ameichukua akamkabidhi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkabidhi yule sahaba, yule mkosaji, yule aliyemwingilia mke mchana wa Ramadhani, akamwambia tasaddaq bihadha, chukua hii debe ya tende, chukua hii, chukua huu mfuko wa tende, kawape maskini, kawatafute hao maskini 60 uliowakosa ukasema una uwezo wa kuwapa, wape wao. Sahaba yule akaanza kujenga suali, akasema aala afqara minna, ewe Mtume wa Allah, wewe ni kiongozi wetu, wewe ni mtume wetu, unajua fika hali ya watu wako, hivi unavyofahamu ni nani fakiri maskini kuliko mimi katika mji wako huu wa Madina? Anaanza kutengeneza mazingira na tende apewe yeye aweze kuondoka nayo. Aala afqara minna, hivi humu Madina mzima kuna fakiri kuliko mie na mke wangu? Na wewe kiongozi unajua hilo. Fama baina labataiha ahlu baitin ahwaju ilaihi minna, mimi naapa ya Rasulallah ya kwamba nyumba zote zilizopo ndani ya mji huu wa Madina, zilizozungukwa na milima hii miwili ya Madina, hakuna nyumba ambayo pangu pakafu kama nyumba yangu mimi. Hakuna nyumba ambayo pangu pakavu kama nyumba yangu mimi. Sasa we utaniambia inajuzu kutoa sadaka kumpa maskini na maskini ni mie mimi mwenyewe? Famadha hadath wa madha jara, kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Kumbuka ya kuwa Mtume yupo pale tayari kumsaidia na kutatua shida ya mwanafunzi wake yule ambaye amefanya kosa kubwa sana. Alimletea option ya kwanza, acha huru mtumwa, akasema siwezi. Akamletea ya pili, funga miezi miwili mfululizo, akasema siwezi. Mwezi mmoja imani imenitoka, miwili nitarudia tena kosa hilo. Akamwambia basi lisha maskini 60, kasema siwezi. Hakumfukuza, bado anaumiza kichwa, vipi nitamsaidia? Na hivi ndivyo anavyotakiwa Muislamu siku zote, aumize kichwa, vipi nitamsaidia Muislamu mwenzangu? Mara ngapi inatokea Mtume anafuatwa na sahaba ana njaa, Mtume anamwambia sina chochote, lakini anakwenda kumdhamini katika duka la mtu fulani, mpe chakula, nitakapoletewa sadaka na zaka na Waislamu nitakurejeshea. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume wetu Muhammad. Sasa anafight, analeta debe ya tende, anapewa gawa kwa maskini 60, anajijenga mazingira, anatengeneza mazingira, anatoa hoja za maana, anasema hivi, kuna fakiri kuliko mimi na mke wangu? Ninaapa kwa utukufu wa Allah, hakuna nyumba ambayo ni walala hoi kama nyumba yangu mimi na mke wangu, na wewe unalijua. Hebu tuambie sheria inasemaje? Unaruhusiwa kumlisha mtu chakula mwenyewe una njaa? Ni ruhusa kutoa sadaka we mwenyewe huna? Famadha ajaba almustafa, nini Mtume alijibu? Alikwenda kuchukua bakora mtandike, kwamba huyu sasa inaonekana ni muongo huyu, pengine hata tendo hili alikumtokea alikuwa anatengeneza mazingira, mimi nimpe sadaka tu.
Alichukua upanga ili amshughulikie. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Masahaba wametoa macho, tukio halijawahi kutokea, ni kwa mara ya kwanza katika mji wa Mtume Muhammad Madina. Na Mtume kila kijaribu kusaidia, sahaba yule hafikii katika kiwango cha kusaidiwa, na sadaka ameikamata mkononi, anasema hii kweli nikaitoe na mimi mwenyewe ni muhitaji. Nini Mtume alijibu? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Famadha hadath wa madha jara, kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Sahaba amekwisha simama, debe la tende amekwisha likamata mkononi, akajisahau, kasahau yote yaliyomtokea, presha imerudi katika hali ya kawaida, jasho limekauka, nafsi imepata tamaa. Ndani ya muda mfupi kasahau kwamba yeye ndio aliyekuja na presha. Ameingia sasa kutetea haki yake, anataka na yeye achukue katika sadaka ile. Mtume nini alifanya? Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi. Nini alifanya? Fadhahika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hatta badat anyabuhu. Alichofanya ndugu zangu, alicheka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka meno yake yalionekana. Na Mtume alikuwa ni mchache sana wa kucheka, alikuwa ni mwingi wa kutabasamu, na akicheka ujue kafurahi kupita maelezo. Kama ilivyokuja hadithi katika Sahihu al-Bukhari, kulikuwa na sahaba anaitwa Abdullah, nickname yake anaitwa Hamara. Huyu bwana alikuwa ni mlevi kupita maelezo, na alikuwa Muislamu, anaswali sala tano. Kila kileo analetwa mbele ya Mtume, Mtume anatoa amri apigwe bakora za ulevi, anapigwa mara kwa mara. Siku hiyo alirudishwa mara ya nne, akapigwa bakora. Akasimama Khalid ibn al-Walid akamlaani, akasema la'natullahi alaik, laana za Allah ziwe juu yako, huna adabu, huna ihtiramu, huna hishma. Hii mara ya ngapi unaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam unapigwa, hata kumstahi Mtume unashindwa. Mtume akamwambia simama Khalid, stop, acha maneno yako haya ewe Khalid. Hadith katika Sahihu al-Bukhari ndugu zangu, anasema huyu ni mlevi, lakini huyu huko mbinguni yumo katika faili ya wale wanaompenda Allah na mtume wake Muhammad. Cha pombe, lakini mtume anakiri ya kuwa pamoja na kwamba ni cha pombe, anampenda Allah na anampenda mtume Muhammad. Na mtume alikuwa anampenda na alikuwa ana tabia ya kuchekesha, na akija kwa mtume alikuwa lazima aseme maneno na mtume atacheka tu. Sahihu al-Bukhari, katafute hadithi ya Hamara au Himara, huyo sahaba aliyekuwa akiletwa kwa mtume mara kwa mara hali ya kuwa akilewa. Sasa mtume akacheka sana mpaka jino lake likaonekana. Unajua kitu gani kimemchekesha mtume? Namna mwanadamu alivyokuwa ni mwepesi wa kujisahau. Ndani ya tukio lile kasahau kwamba yeye ndio aliyekuja akiwa na presha. Yani ilitakiwa shukuru Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, jambo langu limepita, hiyo sadaka sina haja nayo. Kasahau. Na namna mwanadamu alivyokuwa ni mwingi wa tamaa, bado anatamani na tende zile. Ndio kilichomchekesha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pamoja na kucheka alisema nini Mtume sallallahu alayhi wasallam? Alimwambia idhhab fa at'imhu ahlaka, hebu nenda na hii tende ni ya kwako, kawalishe familia yako, na kosa lile umefutiwa na Allah, ila funga ile lazima uilipie Ramadhani itakapopita. Ndugu zangu Waislamu, hadithi imechukua muda mrefu sana katika kuielezea, lakini ilibidi ili uweze kupata faida 30 nilizokuandalia zinazotokana na kisa cha sahaba huyu aliyemwingilia mke mchana wa Ramadhani, ni lazima kwanza nikuletee tukio zima, kwani ilikuwaje mpaka imefikia huko. Baada ya hayo Kwa haraka haraka sasa nitumie dakika 10 niwasomee baadhi ya faida. Wanawachuoni katika vitabu vyao wameandika vitabu mijeledi, ndani yake kuna faida 1000 zinazopatikana kutokana na kisa kile cha sahaba aliyemwingilia mke mchana wa Ramadhani. Kutokana na muda na kutokana na nisingelipenda watu wakachanganyikiwa wakashindwa kukamata hizi faida zote, mimi nimeona niwaletee faida 30. Faida ya kwanza kabisa, rifqu nabii sallallahu alayhi wasallam maa almukhtii maa annahu sanaa min kabairi dhunub. Faida ya kwanza, upole wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya wakosaji, juu ya mkosaji. Sahaba huyu ni mkosaji na kosa ambalo amelitenda ni la jinai, kwa sababu ili ujue ni kosa la jinai, faini yake ama kumwacha huru mtumwa au kufunga miezi miwili mfululizo au kulisha maskini 60. Ujue kwamba ni jambo kubwa sana. Mtume alikuwa ni mpole hata kwa wakosaji. Kwa hivyo unabudi kumwiga mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujue namna ya kuishi na Muislamu mwenzio akikosa, na hata asiyekuwa Muislamu akikosa, ujue namna ya kuishi naye. Tangulize hikma na busara za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya jazba zako. Ndugu zangu, najua kisa hichi kinasisimua na kina mambo mazito sana. Binafsi nilitamani nikiendeleze Ijumaa mbili mfululizo katika msikiti wetu huu wa Mtambani, kwa sababu ndugu yangu Abu Rayyan Sheikh Suleiman amenilaumu sana kwamba Mtambani una zaidi ya mwaka mmoja hujakanyaga. Kwa hivyo nimejibana bana, nimekuja leo nikiwa nategemea baada ya khutba nitaongea na nyinyi hata kama tutafika saa 10, ili mradi hili somo leo lieleweke insha Allahu taala. Kwa hivyo mkiguswa, naomba kidogo tusitahimili, tusitoe takbir wala tusitoe tasbiha yoyote, kwa sababu tumo ndani ya khutba ya Ijumaa. Hii ni faida ya kwanza. Faida ya pili, inafaa mtu kueleza makosa na maovu yake kwa shekhe, kwa qadhi, kwa mufti inda al-istifta, pindi anapomtaka fatwa. Hii ni faida ya pili. Unakwenda kwa shekhe, usimzunguke. Shekhe, nini hukumu ya mtu kumwingilia mke kinyume na maumbile? Sema tu shekhe, leo nimemwingilia mke wangu kinyume na maumbile, nisaidie, nifanye nini? Sheria imesemaje? Inajuzu kumweleza shekhe kosa lako la ndani uliolifanya, ili mradi aweze jinsi ya kukusaidia kwa mujibu wa dini, kama ambavyo sahaba huyu alivyojianika mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni nia ya pili. Baadhi ya watu wanakuja kwa mashekhe, wanauliza maswali, wanayafunga funga, wanayafumba fumba. Shekhe leo ungemweka wazi, angekupa pengine ile fatwa kwa undani zaidi. Atakupa juu juu kwa sababu wewe ulimpa juu juu, ambapo akisikia mtu mwingine shekhe fulani alitoa fatwa juu ya swali fulani, watu watakimbilia kumlaumu. Usimlaumu shekhe, pengine alimfikishia hivi ndivyo alivyomfikishia, na shekhe akaona ajibu vile alivyofikishiwa. Kwa msiwakwaze mashekhe, viongozi wenu wa kidini. Pindi unapokuwa na jambo lako la kidini unampelekea, jiweke wazi na shekhe, ni wajibu wake kukusitiri, asiwaeleze watu jambo ambalo umelifikisha kwake. Hii ni faida ya pili. Ama faida ya tatu, ndugu zangu, yafaa kwa shekhe au kwa mufti anaifutu maswali ya Waislamu kutomdadisi mkosaji, amjibu vile vile alivyouliza. Kwa ushahidi, Mtume alipoambiwa na sahaba huyu alimuuliza, wama ahlakaka, kipi kilichokuangamiza? Akasema, waqa'tu ala mraati nahara Ramadhan au fi nahari Ramadhan, nimemwingilia mke wangu mchana wa Ramadhani. Mtume akamwambia, hebu ilikuwaje? Hebu nihadisie. Hakudadisi vile alivyopewa, kwa kuwa jibu analo kosa hili, faini yake kuacha huru mtumwa kama huwezi, kufunga miezi miwili mfululizo huwezi, Kulisha maskini 60. Hakutaka kudadisi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana wanawachuoni pia wameikhtilafiana kwamba hiyo faini inamhusu mwanaume au inamhusu mwanamke, na hili tutaambiana pengine inshallah baada ya khutba ya Ijumaa. Alikuja siku moja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kijana ameoa karibuni, bado ananukia harufu ya ndoa. Sema, ya Rasulullah, mimi ni kijana nimeoa na mwezi kama mmoja, Ramadhani imenifikia, nikimtazama kila wakati mke wangu namuona masha Allah anameremeta, muda wote natamani nimshike nimbusu. Je, ruhusa nimbusu mke mchana huu wa Ramadhani? Mtume akamtazama akamwambia, hapana, usimbusu. Siku ya pili kaja mzee, ya Rasulullah, haya huyu ajuza mwenzangu, naruhusiwa kumbusu mie? Akasema, wewe ruhusa. Maswahaba wakashangaa, sema, ya Rasulullah, kikazi hichi hichi, jana uliulizwa na kijana ukasema hapana, leo unaulizwa na mzee akasema ndio. Akasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema, yule ni kijana, nimetazama macho yake, damu yake inachemka, busu moja tazalisha la pili, la pili tazalisha la tatu, la tatu atakwenda mbali huyu, ndio maana nimemzuia. Lakini yule mzee damu yake imeshakuwa baridi. Na Aisha anaeleza katika hadithi kwamba Mtume alikuwa akibusu masahaba akibusu wake zake hali ya kuwa amefunga. Mtume alikuwa yuko strong, alikuwa na uwezo wa kuzuia kiungo chake kisifike mbali. Ndio maana wanawachuoni wakasema, kama na wewe unajihisi upo kama Mtume, unaweza kufanya mulaaba na mkeo mchana wa Ramadhani, na una hakika kabisa unajiweza, uwezi kufika hata nusu fainali, inajuzu. Lakini wengi wanasema hapana bwana, Iblis atatumia fursa hiyo. Kama si wewe, mke anaweza akaharibikiwa, funga yake ikaharibika. Kaa mbali na mke wako mchana wa Ramadhani. Ndugu zangu, nikupeni siri moja. Ramadhani ilipoletwa kwa masahaba hapo awali, wao waliambiwa mwezi mzima hakuna kumkaribia mke, si mchana si usiku. Walianza kunungunika, na mtu aliyosikika ananungunika ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kwamba mtihani huu mwezi mzima, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, wanaume bwana wamepambiwa na matamanio ya wanawake. Basi Allah akasikia manunguniko ya masahaba. Soma Al-Baqara, baada ya ukurasa wa ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu, geuza ukurasa wa pili. Allah anasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmeruhusiwa kukutana na wake zenu usiku wa Ramadhani. Hunna libasun lakum, wao ni vazi kwenu, wa antum libasun lahunna, nanyi ni vazi kwao. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah amekwisha jua kwamba jambo hili lilikuwa likisumbua nafsi zenu. Kwa hivyo sisi alhamdulillah, Uislamu mpaka umefika kwetu, umefika katika hali ya uwepesi sana. Wenzetu walipata tabu sana, ndugu zangu. Hii ni faida ya pili. Ya tatu ya shekhe, ikiwa ni mwelewa na kaelewa na swali liko wazi, asidadisi zaidi, na akitaka kudadisi zaidi ili atoe kitu cha maana kabisa kwa undani, pia ameruhusiwa. Ama faida ya nne ni kwamba shekhe, mufti, kiongozi wa kidini anapoletewa jambo katika kuhojiana na yule muhusika, pengine ameletewa ugomvi baina mke na mume, akamuuliza mke swali, ni ilikuwa ni hivi na hivi, vile atakavyomjibu atosheke nayo, akimdanganya ni juu yake yeye, na yeye atosheke na majibu ambayo anapewa na yule muhusika, madama anamuuliza na yeye anamjibu. Faida ya tano ni yafaa kumjibu mtu mwenye heshima kwa kauli hii ya la, hapana. Kumwambia mtu mwenye heshima mtukufu hapana, neno la hapana au la sio utovu wa nidhamu. Kwa nini? Sahaba huyu Mtume anamuuliza, unao uwezo wa kumwacha huru mtumwa? Akasema la, hapana. Ukitazama neno la la ni neno ambalo unaweza kusema hawapaswi baadhi ya watu kujibiwa kwa neno la la. Kwa mfano duniani hapa, ili mtu aonekane Ana heshima kwa kiongozi wake wa kisiasa. Akiulizwa anasema hapana mheshimiwa. Anahisi asipoweka mheshimiwa akatosheka na hapana, ataonekana mtovu wa nidhamu. Sheria ya dini inakuruhusu kumjibu mtu yote neno la la, hapana. Akikuuliza swali, umefunga? Hapana. Umekula leo mchana? Hapana. Inatosha, haina haja kuremba mheshimiwa, mdharauliwa, haina haja kufika huko. Kama ambavyo sahaba huyu Mtume alipomuuliza akasema la, hakusema la ya Rasulallah, hapana ewe Mtume wa Allah. Hii ni faida nyingine. Kwa hivyo ukimsikia mtu anamjibu mzazi wake, ulienda? Hapana. Mbona mjibu mama yake hapana? Singesema hapana mama. Hapana, inajuzu kusema hivyo kwa mujibu wa hadithi hii. Ama faida ya sita, ndugu zangu, inayopatikana katika hadithi hii ni kwamba yajuzu na yafaa sadaka na zaka kuleta kwa kiongozi wa dini, yeye atajua sadaka hiyo nani anastahiki. Katika tukio lile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa sadaka, aliletewa debe ya tende kama kiongozi, kwa sababu ndio anajua ahwali za watu wake, na ndio maana akaona ampe mtu mwenye kustahiki katika tukio ambalo ni stahiki kabisa. Kwa hivyo wakati mwingine zakatul fitri, zaka ya mali, una nia kutoa, unayo mkononi, hujui wa kumpa, usihangaike, mtafute kiongozi unayemwamini katika viongozi wa Kiislamu, mpe, kwa sababu wako karibu na watu, wanajua raia wao, maamuma wao, nani yuko wapi na anahitaji nini na hali yake ikoje, na huna budi ya kumwamini kiongozi yule. Usimwekee dhana ukapata madhambi, na kiongozi na yeye ana wajibu wa kuwa mwaminifu kufikisha amana ile kwa wahusika, kama ambavyo masahaba sadaka zao walikuwa wakileta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa watu wenye kustahiki. Ama faida ya saba, ndugu zangu, nataka niwatajie kama faida 15, nusu nusu yake tumalize insha Allah baada ya khutba. Yafaa mtu kuelezea hali yake, ugumu wa maisha alionao, yafaa na hakuna dhambi katika hilo. Ushahidi wa hilo kwa yule muhusika, swahaba yule anapewa tende kagawe, anaanza kumfafanulia Mtume hali yake ilivyo. Anasema, ala afqara minna, hivi kuna mtu ambaye ni fakiri kulikoni sisi? Wallahi na apa ya kuwa fama baina labataiha ahlu baitin ahwaju ilayhi minna, hakuna nyumba zilizopo ndani ya milima hii miwili ya Madina nyumba yenye hali mbaya kama mimi na familia yangu. Yafaa kumwambia kiongozi wako hali yako mbaya. Yafaa kuja kwa Imamu Abu Rayyan Sheikh Suleiman, imamu wa msikiti wa Mtambani, ukamwambia Imam, hali yangu si nzuri, kama kuna Muislamu yeyote atakutia sadaka na mimi nikumbuke na jina langu hili hapa. Wala si aibu kumwambia kiongozi kitu kama hicho. Ushahidi, sahaba huyu anamweka Mtume wazi kwamba hali yangu si nzuri, kwa hivyo tende hii naistahiki mimi. Hii ni faida nyingine inayopatikana katika hadithi hii, ndugu zangu Waislamu. Ama faida ya tisa, Allah subhanahu wa ta'ala humruzuku mja wake pasina kutegemea. Kwa nini? Riziki ile ya debe la tende lilikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam muda muwafaka, pasina Mtume kutegemea, pasina sahaba yule kutegemea. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ama faida ya 10, jawazu dhahki al-imami bihuduri ra'iyatihi, yafaa kiongozi kucheka mbele ya raia wake, kama Mtume alicheka mbele ya masahaba baada ya sahaba yule kutengeneza mazingira ya kutaka kukabidhiwa ile debe la tende liwe la kwake na familia yake, Mtume alicheka mpaka jino lake limeonekana. Kwa hivyo kucheka mbele ya raia wako, maamuma wako, tukio la kuchekesha limekufikia ukacheka, si vibaya popote utakapokuwa. Huyu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anacheka mpaka meno yake yanaonekana kwa kile kitendo cha yule sahaba kutaka tende zile apewe yeye. Lakini pia faida 11, amri zinazokuja katika Qur'ani na katika hadithi, si kila amri ni amri. Mfano, Mtume sala salam anamwambia idhhab fa'at'imhu ahlaka, nenda chukua tende hizi kawalishe familia yako. Neno la at'imhu ni fi'li amri, ni kitendo cha kuamrisha, lakini si fi'lu amri ya amri, ni fi'lu amri lilibaha.
Ni fi'li, ni amri ya kumruhusu mtu kufanya jambo lile. Na katika Qur'ani kuna mifano mingi sana. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, sala ya Ijumaa itakapotawanyika, itakapokwisha, tawanyikeni katika ardhi. Hii ni amri. Ina maana mtu atakayeamua kufunga duka lake baada ya Ijumaa akaamua kulala na kupumzika, anapata dhambi? Hapana. Amri hii ya fantashiru sio amrun lilwujubi, ni amri ya lazima, bal amrun lilibahati, ni amri ya kuonyesha kwamba kuendelea kutawanyika ni ruhusa. Nafikiri ninaeleweka ndugu zangu, japokuwa wanawachuoni wanasema atakayeendeleza biashara yake baada ya sala ya Ijumaa, amepata riziki akaendelea biashara yake baada ya sala ya Ijumaa, basi Allah atambarikia biashara ile mara 70. Kuonyesha Uislamu ni dini ya kufanya kazi na siyo dini ya kulala. Ama faida ndugu zangu ya 13 tunapata katika hadithi hii ya kuwa mtu akifunga funga ya sunna Jumatatu, mke amepita mbele yake akamtamani katikati ya mchana, funga ya sunna akamwingilia, hapati dhambi na hakuna fidia katika hilo. Hii ni faida nyingine. Funga ya sunna mtu hatopata dhambi akikutana na mkewe katika hali kama ile, na funga yake ile hatuambiwa uilipie, kuna fidia, kwa sababu asli ya funga haikuwa ni ya lazima, ilikuwa ni ya sunna kwake. Kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwambia Bibi Aisha, leo nimeamka na funga, ilikuwa ni funga ya sunna, lakini nauliza kuna chakula, kuna chochote? Akasema uhdiya lana haisun, tumeletewa aina fulani ya chakula. Akasema arinihi, hebu nionyeshe. Falaqad asbahtu saima, kwani leo nimeamua kuamka na funga, nionyesheni chakula chenu cha leo, nikikipenda nitafungulia, sijakipenda nitaendelea na funga yangu. Hadith katika Sahihu Muslim, alipoletewa kikamvutia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafungulia funga yake ile ya sunna, akaila kile chakula. Kwa hiyo ndugu zangu, ama faida ya 14, faini na kafara inakwenda kwa utaratibu. Kwa utaratibu. Mfano, taratibu zinaonyesha mtu atakayemwingilia mkewe mchana wa Ramadhani, kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kufanya, asikimbilie kulisha maskini 60. Lile ni jambo la tatu. Kwa mpangilio kafara inatakiwa aanze na suala zima la kuacha huru mtumwa. Akishindwa angalia anaweza kufunga miezi miwili mfululizo, akishindwa ndio akimbilie jambo la tatu. Kwa hiyo huruhusiwi kuruka kipengele, lazima faini hizi, kafara hii iende kwa mpangilio na kwa utaratibu huo. Ama faida ya 15 inaonyesha ya kuwa kafara ya mtu atakayemwingilia mke wake mchana wa Ramadhani ni sawa kabisa na kafara ya mtu atakayemwita mke wake kuanzia leo na kuona kama mama yangu mzazi. Atakayemwambia mke kuanzia leo na kuona sawa na mama yangu mzazi, nikigusa mwili wako sawa na nimemgusa mama mzazi au dada yangu mzazi, baadaye akataka kujirudi, basi kafara yake ni tatu, inafanana kabisa na kafara ya huyu ambaye amemwingilia mke mchana wa Ramadhani. Haya na mengine insha Allah tutayaendeleza baada ya khutba ya Ijumaa biidhnillahi ta'ala. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill al-kufra wal kafirin wa adhill an-nifaqa wal munafiqin wa adhill ash-shirka wal mushrikin وأذل الفساد والمفسدين وأذل الحسد والحاسدين وأذل العين والعائنين وأذل السحر والساحرين. اللهم عليك بأعدائنا، اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا فاقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقعودنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا وصدقاتنا ودعواتنا وقراءتنا وسائر أعمالنا. اللهم أعد علينا رمضان سنين عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية. اللهم وفقنا ليلة القدر، اللهم وفقنا ليلة القدر، اللهم وفقنا ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.